Tuliongea kwa simu, ndio maana niko hapa siku ya leo.
Karibu.
Na nimeshukuru sana kwa kuniambia niweze kuja tuweze kujadiliana.
Ndio hiyo.
Sasa
Hata kabla hujaendelea, wacha pia mimi nikushukuru michango yako ya kanisa nilipata, mjengo wa Bwana unaendelea.
yes. Yes, asante sana.
Ndio hiyo.
Sasa pastor, kenye nimeleta hapa ni hiyo story yangu ile nilikuwa nilikwambia ya advertisement. Ile kuadvertise vitu kama vile advertisement ya maziwa inafanywa, advertise ya kiwi inafanywa. Sasa mimi nikaamua kujileta nikwambie hata mimi nimeitoa advert ya kufanya ile advert ya condom. Yes.
Hapana, hapo sasa ndio umeharibu. Nakuambia hapo ndio umeharibu. Huyo ni shetani anataka kukutumia vibaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo shetani anataka kukurudisha nyuma. Wewe ni mtu ambaye umesimama kimsingi imara kwa wokovu wa kwenda mbinguni.
Yes.
Na huyo ni shetani ambaye anataka kukutumia vibaya, ni shetani ambaye anataka kukuangamiza. Wewe ni kijana mzuri. Wewe ndio umekuwa hapo ukiparticipate kwa kwaya. Hapo piano ukosi, kunioshea gari, kushughulika kwa mambo ya Bwana umekuwa ukifanya vizuri. Na ni shetani anataka kukutumia vibaya, na shetani anataka kukurudisha nyuma. Ndoto imenikujia juzi. Watu wangu, kondoo wa Bwana wanavutwa nyuma na huyu shetani.
Yes.
Shetani ni muovu, shetani ni mtu ambaye anabomoa. Shetani ni mtu ambaye hataki watu waendelee.
Yes.
Kuna milango zinafunguliwa na sote si milango za Bwana. Kama hii ni kazi kweli, lakini ni shetani anataka kukutumia. Lakini mambo ambayo yanaendelea kufanyika siwezi furahia kuendelea kuyaona.
Yeah.
Nataka twende mlimani tukafunge na kuomba. Sasa nataka tuende mlimani hapa Ngong, tupakate kufunga na kuomba kwa wiki 2. Na nimeonelea wacha nikupatie fare, enda funga vitu vyako.
Yes.
Tusafiri twende mlimani tukapate kuomba.
Amen.
Niko na 200 hapa kwa minajili ya transport yako. Tupatane mlimani tufunge na kuomba.